Mabadiliko ya tabia nchi yamepelekea mtaa huu wa Katubuka kutoka maeneo haya ya Kigoma hapa kuweza kujaa maji, ambapo kama unavyotizama hizi ni nyumba nyingi mtazamaji, lakini pia baadhi ya ofisi ambazo zimeweza kukumbwa na maji haya. Mwekezaji mwenye sheli hii ya Salmo Oil, ambapo tayari mpaka sasa tunavyozungumza ameweza kufunga sheli hii ambapo alikuwa anatoa huduma ya mafuta kwa vyombo mbalimbali vya usafiri. Ukitoka kidogo kilomita kama moja ipo hospitali ya Baptisti, ambapo hospitali hii inatumika kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za afya kwa wakazi wa maeneo haya. Ni mabadiliko ya tabia nchi yamepelekea bwawa au maeneo haya kuweza kujaa maji, ambapo wananchi wapo wengine ambao wameweza kuingia maeneo haya na kuweza kuvua samaki.
Kwa jina mimi naitwa Ahmed Ahmadi, na kaa Ujiji, Kagera, mtaa Busomero. Nakuja huko Katubuka kutafuta riziki kulingana na ndugu zetu ambao wamepata na janga la maji kujaa ndani ya majumba yao. Kwa mimi nawapa pole, pia kwangu ni fursa, napata riziki ndogo ndogo, napata samaki kwenda kutumia na familia yangu.
Okay.
Kwa uchache mimi nafahamu hivyo.
Kwa maji kujaa wewe kwako ni fursa.
Kwa maji kujaa ni huzuni kwa ndugu zangu kwa tatizo walilopata, ila pia kwangu mimi napata riziki. Tunazozivua ni samaki ndogo ndogo, hatujawahi kuvua samaki kubwa kubwa. Lakini naamini samaki ndogo na kubwa huwa wamo, ila kubwa hatujawahi kuwapata. Lakini naamini katika watoto na baba zao huwa wanakuwemo, ila sema utapokuwa na nyavu kubwa kubwa utapata kubwa kubwa. Unapokuwa na nyavu za wastani lazima upate samaki wa wastani. Mimi ninachokifahamu ni hicho.
Kwa hiyo wewe, historia ya maeneo haya kuhusu swala zima la maji, ni kweli maji yamefuata makazi au hapa kumekuwa na historia ya maji haya tangia zamani?
Haya maji ni asili yake. Kwa hiyo maji yamerudi mahala yalipokuwepo toka zamani. Haya maji ni asili yake hapa Katubuka. Si wanalalamika kwa sababu ni ndani ya kupotezewa mali zao, lakini haya maji ni yapo ndani ya miaka yote, historia hapa Katubuka maji yalikuwepo.
Barabara zetu pia zimeanza kufa, mnaziona pale. Tunafikiri nini tufanye? Huyu meneja wa KUWASA, mamlaka ya maji, wanadili na maji. Huyu ndio mkuu wa idara ya mazingira mwenyewe. Ndio maana mimi mnaona siishi kuja hapa. Mnaweza nikaja mnaniona, naweza nikaja hamjaniona. Huyu amenishtukia tu kuniona hapa. Nia yangu ni kuona na nusuruje ili eneo, na nusuruje miundombinu. Kuna mwekezaji hapa alikuwa analipa kodi ya serikali, si ana sheli, ndio hela nyingi anatoa, lakini imeshindikana, maji yamejaa mpaka kwenye sheli, ameshafunga sheli. Sasa manake hapa ambacho sisi tunafikiri, tunaendelea pia na kufanya mawasiliano na wenzetu, wenzetu viongozi wa juu waone namna nzuri na kuwasiliana na watu ambao wana uwezo. Nyewe mmeshaona mara nyingi, hata kama ikitokea ajali kwenye maji tumekosa vyombo vya uokoaji, huwa tunajaribu kuona hata watu wa nje wenye uwezo na nini. Lakini kwa sasa kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, namna nzuri ambayo anaendelea kuona, tunao wataalamu, tunao vitu vya kuweza kusaidia kuona namna gani ifanyike. Kwa hiyo mkiona tunakuja hapa, tunaendelea kuwaza na kufikiri, tunapata mawazo mapya, tunafikiri kuona, tunaunganisha mawazo ya pamoja ili tuone haya maji aidha tuyapunguze au tuangalie yasiendelee kuja kwa kasi. Sababu na mvua ya Kigoma mnaijua itaisha hapa mwezi wa 6. Ndo kwanza asubuhi. Huu si mwezi wa 4 tarehe 3 leo. Ndio asubuhi. Kwa hiyo kila maji yanapodondoka hapa kwenye ardhi yakitiririka hapa ni mengi yanakuja hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi ambao mko hapa, endeleeni tu kuwa wavumilivu. Subira ni kitu muhimu sana. Hili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kateremsha mvua kubwa. Mvua imeweza kunyesha kwa wingi. Na sisi tunaendelea kuona watu wetu tuwanusuru kwa namna moja au nyingine. Tunaendelea kuona pia miundombinu ya serikali tuinusuru, kwa sababu hapo kuna kituo cha afya hapo tunakitumia wote hapo Baptisti, na maji yanapita pita maeneo fulani fulani, lakini bado kuna hiyo miundombinu nilosema ya barabara. Tuna kituo cha polisi kiko pale. Kwa hiyo tutajaribu kuona namna nzuri. Mimi naomba tu subira zenu ziendelee kuwepo, lakini kwa namna nzuri ambayo sisi tunafikiri Mwisho tutapata suluhisho. Yaani nyewe mkituona hivi, kuna siku mtaona kazi inaendelea kufanyika hapa. Hapa tunataka watu wenye maeneo yao vizuri kwa nia njema. Utulivu ni kitu muhimu sana. Uvumilivu ni kama mlivyokaa vizuri. Nimewaambia si tuko kwa ajili ya watu, na muwe mnaweka kumbukumbu, maana watu wamezoea kusema mkuu wa wilaya hatumuoni, viongozi wa serikali hatuwaoni. Mkuu wa wilaya nipo, ndo mimi hapa. Na mkuu wa idara anayesimamia swala la ujenzi wa miundombinu kwenye barabara, meneja wa TARURA huyu hapa mwenyewe, meneja wa KUWASA mamlaka ya maji huyu hapa mwenyewe. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ambaye anasimamia pia mazingira huyu hapa yupo, na timu nyingine iko mnayo humo, tuko nayo. Kwa hiyo sote kila wakati, kwa wanaonifahamu zaidi ya mara 10 nimeshakuja kwenye haya maeneo nikizunguka nikiona. Kwa hiyo yote mwisho tutafika kuona, na sisi tutawasiliana pia na viongozi wetu mawaziri, ili tuone namna nzuri ambayo tunaweza, kwa sababu mvua bado inaendelea kunyesha.
Moja kutoka katika viunga hivi vya manispaa ya Kigoma Ujiji katika mtaa huu wa Katubuka hapa. Mimi naitwa Smile.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.